Lakini nitarudi na mazuri anyway. So mi nishailazwa hosi na ugonjwa ya pombe, liver abscess. Hiyo time ghetto yenye nilikuwa naishi kulikuwa kuna uzangwa changaa moto. Unaamka tu asubuhi hivi, huko huwezi oga, kukuanga na bafu na kukuanga na washroom. So unaamka hivi juu asubuhi umetoka na kikombe yako hivi unaoga uso, jirani anakuja na changaa moto mug kama hii. Anakwambia, "Hebu nionjee hii MABETA kama imeiva." And I used to be a people pleaser. I didn't know how to say no. Sasa nakwambia no na macho kavu kama nimekuangalia. Wewe ukitaka kujam wewe jam tu ishia, I don't care. Changaa moto mazee. So it got a point I got very sick, nikalazangwa hosi na liver abscess na mpaka nikatorokanga hosi na bill. Juu sasa surely 90 98K ninge hadi sasa labda ningekuwa huko Coast General. Anyway, story for another day. So 2 weeks before I stopped drinking completely, nilipigwa kama burukenge. Nilipigwa vibaya sana na ule dem mwenye alikuwa ananiuzianga pombe. Lakini sometimes, to be honest, watu wenye mnauzia watu pombe, some zingine msikuwe na hasira. Lakini hata si hasira, shida ni venye unauza hiyo pombe ukiikunywanga. Unaona mtu kama sahii mimi siwezi kunywi pombe. Lakini because I know how good business biashara ya pombe iko, si ati nikipata do sahii siwezi invest kwa bar ama kwa wine and spirit, I can. Na kwanza inaweza kuwa imenipea opportunity poa sana ya kuomoka juu sahii sikunywi. Unajua ukiwa mlevi na uko na bar, kazi yako ni kuitishia watu, pea huyu, pea huyu, pea huyu, pea huyu, jioni unapata uko na bili ya 7K, faida yako ni 10K. So unapata faida yako mingi unakunywa. Yaani una run to be. So unapatanga hawa watu wa baa saa zingine wako na fujo mingi. Mtu anakwambia ati we huwezi uza baa ukiwa sober, inabidi ukunywe pombe ndio ukuwe level moja na customer. Ndio huyo customer akilewa umpige. Unaniuzia pombe na si uji na si Predator kama hii. By the way, hii Predator nimenunua juu nasikia ukiscratch utume code unakula pikipiki. Mazee Mungu akaniangalia na jicho ya huruma nipate pikipiki ingine guys. Si unaona sacco ya nduthi MABETA sacco ishaanza. Dreams ziko valid. Mungu anaweza niangalia na macho ya huruma. You never know bana. Mimi nakwanga big dream. I'm not scared to dream and dream big. Anyway. Sasa mazee, unaniuzia pombe, alafu nikilewa nikianza kumisbehave unanipiga. Na mimi ni customer wako. Tena mimi nilikuanga customer VIP. Ukiona kwa baa imefika mahali unaweza toka kwa baa na bili ya thao ama 1500 na uende na wasikutoe viatu, inamaanisha we ni VIP. Na kukuwa VIP kwa baa si ati ni kitu mzuri.